Kuwepo tayari. Kwa hiyo jaribio litakuja tu, hili litakuja tarehe fulani litakuja. Likishakuja wewe kusema alhamdulillah huwezi. Sawa, hapa bwana kuna mkono wa mtu. Hivi ghafla ghafla namna hii. Yaani wewe umetoka asubuhi umemwacha. Halafu umesikia anaumwa? Hapana. Hapa kuna mkono wa mtu. Mnaanza mnachukuzana safari kwa watu wengine. Mnakabidhi mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu ambaye analala naye atakufa kama alivyokufa huyo aliyekufa. Imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo muhimu sana. Imani ndio inaleta utulivu wa mioyo. Imani ndio inaleta utulivu wa jamii. Imani ndio inaleta utulivu katika sehemu yoyote. Kama kiongozi akiwa na imani, basi nchi itakaa kwa imani, itakaa kwa utulivu, itakaa kwa kusikizana. Kama familia, baba atakuwa na imani, mama atakuwa na imani, basi familia itatulia. Kwa hiyo ukiangalia imani kwa muamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumrejeshea mambo yake yeye, kwamba yeye ndiye anayefanya, yeye ndiye aliyepanga, yeye ndiye aliyekadiria, yeye ndiye aliyekupa hicho kidogo ulichonacho, na yeye ndiye aliyenyang'anya kile ambacho kimeondoka kwako. Kwa hili Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo yaliyokuwa bora, na malipo yaliyokuwa bora ni kupewa maisha yenye utulivu, maisha yaliyokuwa bora.